KTN News.
Mzee mmoja mwenye umri wa miaka 70 anaendelea kuuguza majeraha katika hospitali ya rufaa mjini Busia baada ya kushambuliwa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia leo nyumbani kwake katika kijiji cha Nyahobi, kata ya Namboboto, kaunti ndogo ya Samia, kaunti ya Busia. Mzee Humphreys Mumia ambaye ni mwenyekiti wa ukoo wa Bahulo anasema alivamiwa na watu wanne nyumbani kwake saa 4 usiku na kumwamuru kutoa pesa huku wakimjeruhi na silaha butu kichwani na sehemu nyingine za mwili. Baadaye majambazi hao walitoweka na mali yenye yake nyumbani humo ikiwemo televisheni na mitambo ya jenereta, wakitishia kumuua iwapo angepiga mayowe.
Juzi poteza mhalifu
Kisa hicho kimeshutumiwa vikali na wakazi wa eneo hilo.
alipatikana akiwa amekatwakatwa na kuweka kwenye culvert. Tukapata kisa kingine tena baada ya hicho, kijana mmoja tunayemjua katika sub-county ya Samia akapatikana akiwa amekufa amekatakatwa. Kwa hivyo Wasamia wamechoka na wanalia vitengo vingine vya usalama vya national government, Waziri Kindiki aingilie kati na kuona kwamba kuna usalama katika kaunti ya Busia, haswa Samia sub-county.
Wito unazidi kutolewa kwa mikakati.